Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Msimu uliopita tuliona namna gani Bacca ilivyokuwa ni mchezaji muhimu katika nafasi ya beki katika klabu ya Yanga na hata tukizungumzia upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Na msimu huu pia tunaona anazidi kuendeleza kile kiwango bora pale alipoishia ni pale ndipo anaendeleza. Sema msimu huu pia ameimarika kidogo, naona Gamondi nafikiri amempa uwezo wa kumpa, yani kumpa tuseme morali na uwezo pia wa yeye kumpa ule uhuru, freedom ya kuwa anaenda mbele na kuweza kufanya nini, kuscore.
Morali.
Na nafikiri hii ni setup ambayo ya Gamondi tokea msimu uliopita wa kwanza tumeiona kwamba anatumia kila mchezaji, kila kona, yoyote yule anaweza kuscore. Tumeona Yanga msimu uliopita ina score katika kila aina ya sehemu, kuanzia beki, kiungo na ushambuliaji bila kutegemea ushambuliaji, na hata msimu huu pia tumeshuhudia hilo kwamba mchezaji yoyote ana score, na tumeona tokea msimu umeanza watu ambao wanafunga almost ni kuanzia nyuma, kati, mbele kidogo ni Mzize, lakini Dube bado
Kila sehemu. Anafunga. Hajawa na makali.
hatujamuona. Tukija kwa upande wa Bacca kwamba tutarajie kuona kwamba atafunga magoli 10 ya msimu, nafikiri kama ataendelea katika uhuru huu aliopewa kwamba bwana wewe uhuru unao wa kwenda mbele na kucheza mipira ya kichwa. Hapa nazungumzia kwa mfano kama ilivyo kwa Arsenal. Arsenal, Gabriel yule beki amepewa ule uhuru wa kwamba bwana wewe tunapocheza set pieces yoyote ambayo inahusu kona au foul, wewe una uhuru wa kuruka header na kuscore.
Yeah.
Na tumeona katika baadhi ya mechi hizi za karibuni ni mtu ambaye amekuwa anaogopwa sana kwamba inapoenda kucheza free kick, inapocheza kona, Gabriel basi anacheza ile mipira.
Ana set pieces.
Nafikiri sasa na kwa upande wa Ibrahim Bacca amepewa huo uhuru wa kuwa anaenda mbele na kuonesha kile ambacho mwalimu wake amemuomba kwamba bwana, hebu nenda onesha na imani na wewe, na tutegemee kwamba msimu huu pia anaweza akatoka hata na goli 10 kama yeye anavyodai, kwa sababu kuna clip nyingi zinatembea na tumeona anahojiwa kwamba anataka na yeye aoneshe kwamba goli 15.
Goli 15.
Kwa hiyo tutarajie hilo kutoka kwake.
Sasa hivi amepewa jina la top scorer.
Top scorer.
Alafu jana hata ilivyotokea mkwaju wa penalty kama uliangalia, alienda kumwomba
Walimzuia.
Ya, na amesema kwamba anajiamini hata kwenye kupiga penalty kick
Amesema
kwa sababu wana matukio naye mawili.
anajiamini. Mawili.
Ukiangalia mechi ya Mamelodi Sundowns alipaisha mpira, si ndio?
Sundowns alipaisha, ndio.
Kwenye fainali ya FA dhidi ya Azam FC kule visiwani Zanzibar pia alipaisha mpira.
FA alipaisha mpira.
Lakini wakati anaenda kumtoa mwenyewe tunahisi alikuwa anamkumbusha yale matukio, ndio maana alikuwa anacheka pia.
Wanacheka pia.
Yes.